Ameenda chooni, namwambia yeye, hebu tuombee maji. Kwa tunaomba Mwenyezi Mungu atuepushie vitu vibaya, atupe heri, malaika wa heri waingie katika nyumba yetu, watoto waondolewe na husda. Kama unavyojua watoto wanaojulikana husda nyingi, kila mtu anamsema vitu vingi. Kwa hiyo waga tunaomba sana. Kwa hiyo tunaomba vitu vizuri kwa watoto wetu. Hiyo ni kawaida.
Sawa. Vile ambavyo tunamwona sasa hivi dada yetu Esma alivyopendeza na watu ambao wanakuona sasa hivi, kuna watu bado hawaamini wakati unasema dada Esma wewe upo single.
Kweli niko single.
Esma, wewe ni mpambanaji na ni mwanamke ambaye unapambana kuhakikisha familia yako inaenda vizuri, watoto wanasoma vizuri. Leo tumemwona mwanao akiwa na baba yake. Unaweza ukasema chochote kuhusiana na hilo, manake ndo trending story huko mjini. Yameisha.
Hey, yameisha Yameisha ya amani kabisa.
Kwa amani
Hata sasa hivi ninavyotoka hapa babake alikuwa nyumbani. Alikuwa na mtoto wake kabla hajaja hapa alikopo naye. Kwa hiyo ameisha.
Sasa hiyo haitokuwa inaziba kwa watu ambao sasa hivi pengine wanatamani kupata nafasi kwa dada yetu Esma, wakati wana baba mtoto anakuja kuja bwana.
Ya tuko. Hamna, yani mimi na yeye hatuna tatizo, hatuna tatizo kabisa. Yameisha, sio kwamba yameisha ndio kwamba eti hamna. Yani yupo tu kwa ajili ya mtoto wake.
na majukumu mengine ameanza kutimiza kama kawaida. Maana unakuwa unalalamika bwana.
Yameisha.
Okay, Esma hajawahi kutamani kuwa na mtoto wa kiume labda?
Natamani sana hata kesho. Natamani. Ila bado sijampata mtu ambaye nahisi naweza, mtu sahihi.
Okay.
Yeah.
Ukifiki huyo mtu sahihi ambaye unamzungumzia ni mtu ambaye unahisi ana vigezo gani kwako?
Ni mtu ambaye tutakaelewana mimi na yeye. Ni mtu ambaye mimi nikimwona, yani mtu sahihi utamuona tu. Utavyoanza naye utamuona, unajua kabisa huyu mwanaume sahihi kwangu. Mwanaume sahihi utamuona utavyokuwa naye ndio utajua kwamba huyu ni mwanaume sahihi. Na akiwa sio sahihi utavyokuwa naye, the way anavyo react utajua kabisa kwamba huyu mwanaume sio sahihi kwangu. Yeah.
Okay, sawa. Mimi kuna story bwana niliziona kwenye mitandao ya kijamii na nikaona si vibaya nifikishe kwako. Baada ya Esma Platnumz kurekodi video mpya, nyimbo mpya.
No comment. No comment.
Sijamaliza dada.
No.
Ya Harmonize.
Nisingependa kuzungumzia hilo swali. Kwa Irene.
Hebu mwache.